Ndugu wageni waalikwa, nimefahamishwa hapa kuwa sera hii ambayo nitaizindua leo imefanyiwa marekebisho makubwa sana. Malengo ni kukidhi mahitaji na kwamba ilete tija kwa mwekezaji, lakini sio mwekezaji tu, bali pia na shirika letu. Jambo hilo linaleta faida ikiwemo kuufanya ubia husika kuwa endelevu na wenye manufaa kwa umma. Kwa mfano, tangu kuanza kwa sera ya ubia miaka 2012 iliyopita, shirika limeingia mikataba 194 pamoja na sekta binafsi, ambapo mikataba 73 ilifutwa kwa sababu ya ukiukwaji wa masharti na mikataba 111 yenye thamani ya shilingi bilioni 300 utekelezaji wake umefanyika, ambapo mikataba 81 yenye thamani ya shilingi bilioni 240 utekelezaji wake pia umekamilika, na mikataba 30 yenye thamani ya shilingi bilioni 60 utekelezaji wake unaendelea. Ndugu wageni waalikwa, ni imani yangu kuwa baada ya uzinduzi wa sera hii, shirika litachambua kwa umakini aina ya wawekezaji watakaoleta maombi yao ya ujenzi wa nyumba. Hapa lengo ni kupata wawekezaji ambao baadaye hawataishia njiani katika kukamilisha miradi yao husika. Serikali ingependa kuona uwekezaji wa shirika na shirika kwa pamoja mnajenga ubia imara utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba ambayo ni moja ya sekta muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi wetu kwenye nchi. Serikali inatambua kuwa yako manufaa ya sera ya ubia ambayo sasa mtaanza kuyashuhudia kupitia shirika letu la nyumba, ambayo pia sekta ya nyumba imekuwa ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa dhamira hiyo ndiyo maana imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kuwezesha sekta ya nyumba kuwa endelevu na yenye tija kwa wananchi na uchumi wa taifa letu kwa ujumla wake. Ndugu wageni waalikwa, takwimu zilizopo kwa sasa zinaonyesha kuwa taifa letu lina uhaba wa nyumba zaidi ya milioni 3 na mahitaji hayo yanaongezeka kwa wastani wa nyumba 200,000 kila mwaka. Upungufu huo unachangia wamiliki wa nyumba binafsi kutoza kodi kubwa na kwa wakati mwingine kudai kodi ya mwaka mzima kwa mkupuo mzima. Lengo la serikali ni kuwezesha wananchi wengi zaidi kumiliki nyumba zinazojengwa na shirika, lakini pia na waendelezaji wengine wa nyumba waweze pia kujenga nyumba za kutosha. Hivyo basi, uamuzi huu wa kuishirikisha sekta binafsi ni uamuzi sahihi na unatoa fursa kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, makampuni kuamua sasa kuwekeza kwenye sekta ya nyumba. Lakini pia uamuzi huu wa kuishirikisha sekta binafsi unaenda kuongeza idadi ya nyumba nchini na hivyo kupunguza pengo kubwa la uhaba wa nyumba tulizonazo kwa sasa. Jiji letu kote limejaa nyumba, hatuna vitalu vya mapumziko, kwa lugha nyingine bustani. Hali ya hewa Dar es Salaam ni ya joto. Watu badala ya kutegemea kuwa na AC ndani ya nyumba zao, wanapaswa kwenda mahali ambako watapata fresh air. Kwa ni jukumu letu sasa shirika, wakati mwingine hata kwenye majengo yale ambayo mmeona mmeamua kuyajenga, myabomoe tupate vitalu vya watu kupumzika. Anashuka ghorofa 6, anakuja chini, anapata hewa mzuri, anapanda. Anakuja na familia yake, anakaa kwenye bustani kama ambavyo tunaona kwenye miji mingine. Kwa hiyo sasa tufanye pia hilo hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam mara kadhaa anapokuwa kwenye majukwaa amekuwa akihamasisha kampeni ya kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Na kwa kuwa miradi hii pia itajenga kwenye jiji la Dar es Salaam, na wasihi shirika la nyumba kuanza kuziangalia nyumba ambazo hazijafikiwa na wawekezaji, zipakwe rangi, zimechakaa nyingine, ziboreshwe, usafi uzingatiwe, ili jiji sasa liweze kuwa zuri zaidi. Mheshimiwa Rais, najua na mimi nimekusaidia kupiga debe, na kwa hiyo endelea na kampeni yako. Kampeni yako unaona pia inaambukiza na mikoa mingine. Tunashuhudia mikoa mingi nchini sasa iko smart, na tunataka mikoa, maeneo yetu yawe smart zaidi. Ndugu wageni waalikwa, naomba sasa na mimi nifike mwisho, na kabla sijahitimisha, napenda kuwahamasisha Watanzania kutumia fursa zilizopo za mikopo ya kibenki ili fedha hiyo unayokopa kwenda kuwekeza kwenye ujenzi wa majengo ambayo kwa mujibu wa mahesabu ya mkurugenzi hapa inakulipa. Na ni kweli viwanja vyetu Dar es Salaam vingi maeneo ya Kariakoo ni square mita zisizozidi 600. Wako wengine kuwa na hofu kwamba wakiwekeza kwenye square mita 600 huwezi kupata faida. Mkurugenzi wa shirika na wataalamu wake wamefanya mahesabu mazuri sana, tena kwa aina tatu ya mahesabu, na aina zote tatu zinaonyesha unapata faida si zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhamasishe mkakope. NMB wako hapa, NBC wako hapa, CRDB wako hapa, Azania Bank, benki yetu ya biashara iko hapa, na mabenki mengine Barclays na Stanbic ambazo pia zinakopesha na zimenihakikishia kwamba milango iko wazi kwa yote anayetaka kukopa. Kwa hiyo twende tukakope ili tufanye maendeleo. Lakini ukikopa kumbuka kwamba kuna kulipa deni. Huo ndio ujumbe ambao watu wa benki wameniambia ni useme, ili mkikopa mkumbuke kwamba kuna kulipa baada ya muda mfupi au kulingana na mikataba yenu. Kwa hiyo nipongeze shirika la nyumba ambao kwa sasa mmeanza na hii, na mimi niwaambie hii itakuwa fahari kubwa kwenu na fahari kubwa kwetu kama nchi pamoja na serikali, kwamba sasa tutakuwa na shida ofisi, nyumba za kuishi, maeneo ya kibiashara, kwa sababu nyumba hizi zitatumika kwa madhumuni yote matatu.